Jambo hili limewafanya wafanyabiashara mbalimbali kutangaza kutochukua noti hizo hata kabla ya makataa kuwadia. Mwihaki Njogu anatufafanulia safari hii tangia siku ya uvumbuzi wa noti mpya.
Sarafu mpya iliyozinduliwa tarehe 1 Juni na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Patrick Njoroge ambaye ni gavana wa Benki Kuu ya Kenya ilinuiwa kuwanasa wafisadi na wachapishaji wa pesa bandia humu nchini. Na katika juhudi hizi, Benki Kuu ya Kenya ilitoa makataa ya miezi 4 kwa wanaozitumia noti za zamani za shilingi 1000 kuzirudisha kwenye benki na kupata noti mpya, ikizingatiwa kuwa noti hizi mbili zimekuwa zikitumika kwa pamoja tangia mwezi Mei.
And we've looked at the transactions.
Ni siku 8 tu zimesalia kabla serikali kuu kukataa matumizi ya noti hizo za zamani, jambo ambalo limewafanya wanabiashara haswa wamiliki wa duka kuu kutia tumbo joto na kutangaza makataa ya mapema ya upokezi wa hela hizi. Wanabiashara hao wananuia kuzikataa noti hizo kuanzia tarehe 26 hadi 29 mwezi huu. Aidha, hatua hii ni haramu na yaweza kushtakiwa na washukiwa kupata adhabu. Huku siku ya mwisho ya makataa ikikaribia kuwadia, Benki Kuu imeongeza juhudi zake za kuwafahamisha wananchi kupitia ujumbe wa moja kwa moja kwenye simu. Inatarajiwa kuwa katika muda wa wiki moja iliyosalia, wananchi watakuwa na shughuli si haba ya kubadilisha pesa hizi kwa wasiwasi wa tarehe 1 Oktoba kuwadia na noti hizo kutangazwa haramu. Mwihaki Njogu, KUTV.
Mpenzi mtazamaji.